Miili ya watu watatu waliosombwa na mafuriko huko Turkana imepatikana. Mwili wa mmoja bado unatafutwa na timu ya uokoaji. Inasemekana kuwa wanne hao walisombwa na maji wakijaribu kuvuka mito iliyokuwa imefurika maji ya mvua. Viongozi wa eneo hilo wamewataka wakazi kuepuka kuvuka mito iliyofurika. Halima Gongo na taarifa kamili.
Mwili mmoja umepatikana kwenye mto Kawalase huko Turkana. Mwili mwingine ungali unatafutwa na waokoaji waliojitolea kusaidia. Wawili hao wanasemekana kuwa walikuwa wanaelekea Kakwanyang, Lodwar kwenda kuwaokoa wenzao ambao walikuwa wamekwama. Gari walilokuwa wanatumia aina ya Land Cruiser lilibebwa na maji ya mafuriko.
Hata gari haionekani, lakini gari, kuna gari ndani na mwili. Mwili ingine imeenda upande, tunataka kwenda upande ule kuanza kutafuta tukija hivi.
Waokoaji wanapatwa na wakati mgumu katika shughuli yao kutokana na kuwa mto huo bado umefurika. Na katika eneo la Lokichogio, Turkana, gari la kampuni ya Wachina lilibebwa na maji likiwa na wafanyikazi wanane waliokuwa wanajaribu kuvuka mto kutumia gari hilo. 6 waliokolewa, lakini wawili walibebwa na maji. Waokoaji walipiga mbizi na kufanikiwa kuipata miili ya wawili waliokufa maji mapema leo asubuhi. OCPD wa Turkana amewataka wakazi kuepuka kuvuka mito au kuwa karibu na maeneo yaliyofurika maji ya mvua ili kuepuka maafa zaidi. Na huko Athi River, mwili wa pili umepatikana na waokoaji waliokuwa wanautafuta. Watu wanne walisombwa na maji ya mvua kwenye mto huu walipokuwa wanavuka kutumia boti. Wawili walifanikiwa kuogelea ilhali wawili walizama.
Mrudia alinishika kwa kiuno na miguu na kwa shingo na mikono yake.